Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Bado ukarabati unaendelea.
Hizi ni kaunta ambazo tunahudumiaga wateja, ila kwa kipindi cha miezi 3 kulikuwa na ukarabati wa jengo, kwa hiyo tukahamia ofisi nyingine pale. Huku bado hatujahamia, tunasubiri mtaalamu wa mifumo na umeme ambao wanatoka makao makuu watakuja. So far bado hawajaja, tunawasubiri ili tuweze kuhamia huko.
Ukarabati umeisha, umeshakamilika.
Ukarabati umeshaisha, Ndio.
Vizuri sana. Hivi tukiongelea ukarabati tunaongelea kitu gani? Tunaongelea kupaka rangi. Okay, ninachokiona hapa ni kwamba kuna ukarabati ambao unaitwa ukarabati lakini imepakwa rangi. Na upakaji wa rangi wenyewe umewekwa rangi juu ya rangi tu. Hakuna kitu ambacho kimefanyika hapa. Si ndio jamani? Kwa wilaya. Tunaona si kuna rangi imepakwa hapa. Wewe watu wako ukiwaita kuja kukufanyia ukarabati, halafu kakuta wamekuwekea hivi vitu, si unachukua na kupeleka jela
Unafunga masaa 48 bwana.
masaa 48. Umeona? DC anasema kwamba ananyanyuka naye masaa 48. DC anasema ananyanyuka naye masaa 48. Ukarabati huu. Bahati nzuri nimekupenda bure. Umesema ukarabati umeshafanyaje? Umekamilika.
Ndio.
Kuna wengine wangesema kwamba bado nini. Bahati nzuri wewe umeongea kabisa kwamba ukarabati umekamilika, lakini sasa tunachokiona hapa, mimi sio peke yangu, eh? Sio peke yangu jamani. DC naye anaona ukarabati huu hapa, eh? Ambapo mimi nilitarajia kwamba mtu anayekuja kukarabati, si ndio? Kuna vitu anaviondoa, anaving'oa, unapokarabati sehemu ambayo utang'oa vitu fulani, si ndio? Kuna sehemu ambayo utachukua simenti tena unarudishia vizuri, alafu unakuja unapiga gypsum powder, si ndio? Una skim pale. Baada ya kuskimu unakuja unapiga prema yako, baadaye unapiga hizo rangi yako, kitu kinaondoka, anajua kabisa kwamba kweli Posta wamekarabati. Lakini hapa tumekuja kupakana mawanja. Mawanja, tumepakana yale maputi. So ndio mnatumia zile puti. Puti zinatumika kwenye uso na pamoja kwenye ukuta. Si ndio jamani? Mi nafikiri sijalizishwa na ukarabati. Mkataba na ufuatilia nione hapa mlichokifanya kinaendana na shilingi ngapi. Umekwepa vizuri sana kwamba hujui aliyekabidhiwa ni imekarabatiwa kwa shilingi ngapi. Mmecentralize kila kitu kule, of which ni kitu ambacho kinanitia wasiwasi, kwa sababu ninaamini huku Lindi kuna wataalamu wazuri sana.
Ndio.
Unamchukua mtu kutoka Dar es Salaam, unamchukua mtu kutoka Dar es Salaam, si ndio? Ambaye ana quotation zake za ki Dar es Salaam, si ndio? Anakuja huku kuanza kufanya ukarabati akiwa analala hoteli na wataalamu wake, inawezekana anakuja tena kuwachukua wa kutoka huko ili wakubaliane hayo, badala ya kuchukua mtaalamu huyu huku ambaye atalala kwao nyumbani kwao, Akishalala nyumbani kwao na hicho kisenti kinasaidia hata mzunguko, hata ndugu zake anakuja kuwapa habari njema kuhusu Posta, kwa sababu kupitia huo utaratibu wa kufanya ukarabati kuna mambo atakuwa anajifunza, si ndio? Na ndugu zake kuna vitu ambavyo atakuwa anajifunza, si ndio? Matokeo yake wanakuja kurudi hapa hapa kwa wateja wazuri sana. Tunachukua mtu kutoka Dar es Salaam ambaye ana gharama za kidar es Salaam, Dar es Salaam ambazo zinaendana na maisha ya kidar es Salaam. Ameshafikiria vitu vingi sana, lakini ukichukua mtu hapa anakuambia hapa, bwana, hapa niletee ndoo kadhaa. Sasa hapo utanilipa shilingi kadhaa. Tungekuwa tunajikuta kwamba tuna karabati kwa gharama za chini, lakini kiwango kikawa kizuri. DC, wewe ukiwa unafanya mambo yako hapa, Unaitaga watu kutoka Dar es Salaam?
Hapana, kwanza tunahamasisha kutumia mafundi wa hapa kwa sababu ndo ajira zenyewe ambazo tunasema serikali ita create ajira. Watu tunataka watoke hapa na wapo
Wapo wazuri tu.
Wazuri sana.
Kuna kitu ambacho wanaweza kushindwa kukifanya kilichofanyika hapa?
Hakuna. Mheshimiwa Naibu Waziri, ofisi yangu mimi inakarabatiwa sasa hivi. Tunatumia mafundi wa hapa na ukiona walivyoanza huwezi kuamini. Ni jana ndo nimehamia kwenye nyumba ambayo imekarabatiwa na mafundi wa hapa Lindi.
Na ni nzuri.
Ni nzuri sana, huwezi kuamini.
Huoni hivi vitu?
Haivipo hivi.
Umeona hii kitu? Yaani ni kwamba ile rangi ya zamani, si ndio? Ilishakwanguliwa, si ndio? Ambayo ina layer kama tatu, si ndio? Halafu sasa hapa wao wanakuja wanapitisha tu pale juu. Halafu wanaondoka. Huyu ni fundi huyu, katoka Dar. Kaja kutubadilishia rangi, kutupakia. In fact amekuja kutuchafulia jengo. Jamani, naomba nisisitize. I need value for money. Tunahitaji kuona thamani ya pesa ambayo inawekezwa.